Kwanza kabisa masuala ya huduma jumuishi za kifedha kwa upande wa Tanzania ilianza mwaka 2006, lakini kwa kipindi hicho tulikuwa tunazungumzia kwa ujumla wa Watanzania. Mpaka ilipofika mwaka 2017 ndipo tulipoamua sasa kuangalia ni nani ambaye ameachwa nyuma. Ikaonekana kwamba wanawake ndio walioachwa nyuma, kwa sababu mwaka 2017 tulipofanya utafiti ilionekana kwamba wanawake ni 60% ambao wanapata huduma jumuishi za kifedha, wakati wanaume ni 71%. Kwa hiyo kulikuwa na tofauti ya asilimia kama 10 na point. Kwa hiyo kuanzia wakati huo kukawa na juhudi za makusudi za kumpeleka mwanamke mbele zaidi katika framework, tuite framework ambayo huwa mkakati wa kitaifa wa huduma jumuishi za kifedha ulimweka mbele mwanamke kwanza.
Mkakati.
Kwa hiyo kulikuwa na ukurasa maalum ambao ulikuwa unamzungumzia mwanamke, matatizo aliyonayo, kwa nini hapati huduma jumuishi za kifedha sasa na mwanaume, na mikakati gani ichukuliwe ili mwanamke aweze kusogezwa mbele. Tuliangalia ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanamke abaki nyuma. Kwanza ilikuwa ni mila na desturi zetu ambazo zilikuwa zinamfanya mwanamke mfano asiweze kuwa na simu, kwa sababu simu ni sehemu mojawapo ambayo inamfanya mwananchi aweze kupata zile huduma za kifedha. Ya pili ilikuwa upande wa elimu. Wanawake tulikuwa tuko nyuma. Utakuta tunaanza vizuri, lakini jinsi tunavyoendelea mpaka inafika sekondari, namba ya wanawake inazidi kupungua katika masuala ya elimu. Na suala lingine la tatu ambalo lilikuwepo ni ile bado tunarudi kule kwenye hasa kwenye mambo ya mila na desturi. Wanawake tulikuwa hatuwezi kuwa na chombo chochote ambacho tutakiweka mbele tukisema kwamba hiki ndio tutakitumia kama dhamana wakati wa kuchukua hiyo mikopo au wakati wa kupata hizo huduma.
Dhamana.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vimeturudisha nyuma, na pia ilikuwa suala la mambo ya vitambulisho.
Sasa katika kuhakikisha mnawajumuisha baada ya kutambua changamoto zilizokuwepo za kumrudisha mwanamke nyuma, nini ambacho mmekifanya?
Kwanza tulijitahidi kwenda haraka sana kuhakikisha kwamba wanawake wanapata vitambulisho, na hilo tuliweza kulifanikisha. Alafu lingine ilikuwa ni kwamba wanawake waweze kumiliki ardhi ambazo ziwasaidie katika kupata mikopo na vitu kama hivyo, tuliweza kufanikisha. Na vile vile tuliandaa mkakati maalum kwa upande wa elimu, ambapo huyo mkakati ulikuwa unaweza kuwafikia wanawake wengi. Kwa hiyo mpaka tulipokuja kupima tena mwaka 2023 tukakuta kwamba tumepunguza wanawake sasa hivi ambao wanapata huduma za kifedha na kuzitumia ni 74%, wakati wanaume ni 77%. Kwa hiyo sasa hivi tumepunguza kufikia ile 10% iliyokuwa tofauti, sasa hivi tuna 3%.
Aha. Sasa tuje kwenye huo mkakati wenyewe unaofanya, mnatumia njia zipi kuhakikisha mwanamke anajumuishwa? Maanake saa hizi tuko katika maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Ni sawa kabisa. Kwenye huu mkakati sasa, kwa sababu bado hatujaridhika kwamba kuna hiyo 3%. Wanawake wanatofautiana. Kuna ambao wako vijijini, wengine wako mijini. Kuna wanawake watu wazima na kuna vijana. Kuna wanawake ambao wana elimu na wengine hawana elimu. Kwa hiyo tumeanza sasa kuweka mikakati kwa kufata maeneo tofauti walioko na jinsi maisha wanavyopiga hatua. Kwanza tumeangalia mfano, kuna wale ambao wako mashuleni, wengine hawako mashuleni. Kwa upande wa elimu, mambo ya elimu ya kifedha tumeliingiza kwenye mitaala ya shule, shule ya msingi mpaka chuo kikuu.
Kwenye mtaala wa shule.
Kwa hiyo ataenda na hiyo elimu ataelewa. La pili ni kwamba tumeangalia wale ambao wako nje ya mfumo wa shule. Kuna mkakati maalum ambao nao tumeutoa kwa ajili ya kama mwongozo wa kuwafundisha wale walioko nje ya mashule. Kwa hiyo hilo tumeweza kulifanikisha. Suala lingine kuna huduma hii inamfaa mwanamke, huduma hii haimfai kwa sababu mbalimbali.
Huduma hii inamfaa.
Mfano, kuna huduma zilitoka inaitwa moja hiyo inaitwa Timiza. Iliangalia wanawake wengi, mfano wale wakina mama ntilie.
Wale siku hizi wanaoita mama lishe.
Wanajiunga mama lishe. Wanaingia Wakijiunga kwenye ile huduma, anapata ile huduma asubuhi, anakopa hela, anaenda fanya shughuli zake, jioni anairudisha. Kwa hiyo kwenye huu mkakati tumeangalia ni huduma zipi ambazo zinawafaa wanawake ili waweze kujiunga zaidi, kwa sababu unaweza ukaweka huduma hapo hawazitumii kutokana na mazingira yao. Kwa hiyo katika kulifanikisha hilo, kwanza tumefanya stadi ya kuangalia ni huduma za namna gani ziwepo, na matokeo yake hayo tunawapa sasa wataalamu mbalimbali ambao wako tayari katika kuandaa hizo huduma. Na suala lingine huku nyuma ilikuwa kwamba hata wakiandaa, lakini kwa sababu wanakuwa hawaelewi vizuri ile huduma, wanashindwa kuipeleka kwenye soko. Kwa hiyo sasa kama Benki Kuu tumeandaa, kuna kitengo maalum ambacho wale ambao wanaweza kuandaa hizo bidhaa wanaweza kaleta pale, au hiyo huduma wanaweza kaleta pale Benki Kuu, tukawatengenezea mazingira ya kufanya majaribio, na hiyo ikipita inakuwa zaidi wao kuingia, rahisi kwao sasa kuingia kwenye soko, na hiyo huduma ikatumiwa na wanawake au
Na inawafikia wanawake wote mpaka walioko vijijini.
na yote hayo tumeyaangalia. Ndio maana tuliangalia wanawake wanatofautiana. Tusiseme kwamba hii wakipata hii huduma itakuwa ya wote, hapana, wengine hawataitumia. Sasa kwenye hii mkakati huu tuliofanya huu wa 2023 ambao utadumu mpaka 2028, hivyo vitu vyote tumeviainisha kuangalia wanawake katika makundi mbalimbali.
Wanapopewa hii mikopo, kwa sababu changamoto kubwa imekuwa ukienda benki kukopa wanakuambia lazima uwe na dhamana. Sasa dhamana kwa hawa wanawake, maanake si wote wanamiliki ardhi, si wote wanamiliki nyumba, inakuwaje?
Ndio. Kwa makundi kama ulivyosema, mfano hawa kina mama lishe, wengine ni kwamba wanakuwa kwenye makundi. Kundi ni dhamana, inaweza ikamsaidia kuhakikisha anapata hiyo.
Aha.
Swala lingine ambalo tumeliangalia kwa makundi mengine ya wanawake ilikuwa mfano hilo swala la kuwa na ardhi. Sasa wengine kama ulivyosema hawana ardhi. Kwa hiyo sasa hivi kama nchi tunaandaa sheria ambayo itaruhusu hata zile bidhaa ambazo hata bidhaa ambazo zinazohamishika na zenyewe zitumike kama dhamana, kwa sababu kabla ya hapo ulikuwa huwezi kuitumia hiyo.
Zile zinazohamishika
Ukienda benki wanakuambia bwana, hii bidhaa wewe unaleta hii bidhaa, kesho haipo. Lakini sasa tunataka kuzipitisha kisheria kwamba na zenyewe zikubalike kuwasaidia, mfano magari.
kama nini labda. Sasa changamoto ni zipi hasa kuhakikisha kila mwanamke anafikiwa na hizi huduma jumuishi za kifedha?
Maana kwenye huduma za kifedha kuna mambo mawili, kuna kufikiwa na kuzitumia. Tunaweza tukakuletea mpaka mlangoni, lakini usiweze kutumia kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokiangalia ni kufikiwa. Pale walioko mjini tunasema karibu 100% wameshafikiwa, kwa sababu tunaangalia kama huduma iko katika mzunguko wa kilomita 5, tunaamini wewe umeshafikiwa na huduma. Lakini kwa wale walioko vijijini ilikuwa 86% tu ndio ambao wamefikiwa. Kwa hiyo kuna asilimia haijafikiwa. Lakini sasa kitu kikubwa ni kwamba ni wapi walipo ili waweze kufikiwa. Sasa hivi kuwafikia, sehemu kubwa ambayo inaweza kutusaidia ni teknolojia iliyopo.
Mwisho, unapenda kutoa wito gani hasa kwa wanawake ambao wanakufuatilia sasa hivi kuhusiana na ujumuishaji wa wanawake katika huduma za kifedha?
Tuwe tayari. Utayari ni muhimu sana kupokea hili swala linapokuja mbele yao. Tusipokuwa tayari, hatutaweza kufanya kitu chochote.